Mchezaji na kiungo mshambuliaji kutoka timu ya Simba Sports Club si mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliowania tuzo ya mchezaji bora wa wiki klabu bingwa Afrika ama mashindano ya klabu bingwa Afrika CAF, na amefanikiwa kuchukua tuzo hii ama kupata ushindi huu mara tu baada ya kung'ara kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Vipers ambao Simba walipata ushindi hapa hapa nyumbani pia na ugenini, ushindi wa ambao unawafanya Simba Sports Club waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini mchezaji Clatous Chota Chama mara tu baada ya kuchukua tuzo hiyo ama kupata ushindi huo, mashabiki wa Simba kuonyesha sapoti kubwa, amewashinda wachezaji wengi wa vilabu tofauti kama Ahmed Zizona wa timu ya Zamalek. Ukizungumzia Zamalek ni timu nyingine sana, ni timu nyingine kabisa ukanda wa bara la Afrika, ni timu ambayo inafanya vizuri kabisa. Lakini mchezaji mwingine ni Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns, moja kwa moja pia naye inafanya vizuri kabisa. Mamelodi Sundowns wameshiriki klabu bingwa Afrika takriban miaka 4 mfululizo. Na Walid Shabar kutoka Raja Casablanca. Unapozungumzia Raja Casablanca ndio timu ambayo ilipelekea ama ilifanya kitu hapa dimba la Stadio Benjamin William Mkapa dhidi ya Simba Sports Club. Na hamasa hii ilianza takriban siku mbili kupitia kurasa za timu ya Simba Sports Club na afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ally kwa kuhamasisha mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania kwa ajili ya kumpigia kura Clatous Chota Chama, na imefanikiwa. Ndiye mchezaji bora wa wiki ama amechukua goli bora na mchezaji bora wa wiki klabu bingwa Afrika yani CAF, moja kwa moja mwashinda wachezaji kutoka timu tofauti, wachezaji watatu. Na Jumamosi hii tarehe 18 mwezi wa 3 2023 timu ya Simba Sports Club atakuwa na mchezo dhidi ya Horoya, na ikumbukwe Horoya tayari wanameshaahidiwa donge nono, goli moja milioni 100. Itakuwa ni mechi ya ushindani zaidi na zaidi, lakini timu ya Simba hamasa inaendelea mara tu baada ya rais kuahidi takriban goli moja milioni 5, lakini Horoya goli moja milioni 100. Tusubiri tuone ipi itakuwa na nguvu zaidi na zaidi, lakini kikubwa ni wanaume 22 wakutana ndani ya pichi na kucheza kitu kimoja tu ambao ni mpira moja kwa moja kuoneshana ubabe. Kumbuka timu ya Simba Sports Club kupitia afisa habari wa timu hiyo alifanya mahojiano ama press na waandishi wa habari. Miongoni mwa mambo aliyozungumza, Simba wanahitaji ushindi, hamna kingine, ushindi tu. Kikumbukwe wakifanikiwa kupata ushindi basi robo fainali hii hapo moja kwa moja, lakini wakikosa ushindi basi Simba ataishia makundi. Lakini Ahmed Ally amekanusha kauli hiyo, haiwezi kaishia makundi timu ya Simba. Hii ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe mtoto wa nguvu.